Kufika mbali, nikitafuta suluhisho la roho, maana roho yangu imejawa uzito, mwili waponywa kila ugonjwa ndani, ila roho yangu imemkosa tabibu. Mambo yangu mengi hakuna wa kubeba, roho yangu ikatika shimo kubwa, mizigo yangu mizito hakuna wa kuntua, nafsi yangu ikatika dimbwi zito, namuhitaji Yesu. Hey. Mwangalizi wa roho uwe nami, oh. Namuhitaji Yesu. Hey. Mwangalizi wa roho uwe nami, oh. Hey. Oh. Namhitaji Yesu, namhitaji Mkombozi wangu. Oh. Namhitaji Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Bila shaka leo ni siku ya baraka, kwa maana leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Hebu anza mwezi na Mungu kwa kusikiliza ujumbe wenye baraka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo ninataka nifundishe ujumbe wenye kichwa kinachosema baraka za Bwana zina njia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi kabla ya kuendelea, niombe kwanza tuanze kwa maombi. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu mzuri na saa hii nzuri umetupatia siku hii nzuri mno. Ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu tangu amekuwa pamoja na sisi, baraka zako zinaendana naye. Tubariki tena e Mungu siku ya leo tuweze kuelewana na neno lako. Fungua akili yetu ya ndani kabisa moyoni, sio akili ya nje, ili tuweze kuelewana na neno lako. Katika jina la Yesu tusaidie, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema leo ninatamani sana tujifundishe kwa kifupi sana kwamba baraka za Bwana zina njia. Ukitaka kwenda mahali ili ufike, lazima uwe unaifahamu njia. Na kama utakuwa huwezi kuifahamu njia, basi safari yako itakuwa yenye shida, safari yako itakuwa yenye matatizo, safari yako haiwezi kuwa safari sahihi ambayo itakupeleka kule unakotaka kufika. Watu wengi wamepotea, hata kama kule ambako walikuwa wanafikiri wanakwenda wana jina la eneo lile, lakini kama njia huna, huwezi ukafika kwa wakati au katika namna ambayo itakupa burudani na furaha. Ujumbe wa neno la Mungu unapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ya 27, mstari ule wa pili na mpaka ule wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi ninakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, uende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni maneno ya mtumishi wa Mungu Isaka akimwambia mwanae Esau. Biblia inasema Isaka mke wake Rebeka walijaliwa kupata watoto wawili mapacha, Esau na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa utaratibu wa mila na desturi za Kiyahudi au za Waibrania, basi mtoto wa kwanza alikuwa na haki ya kupokea urithi mara mbili. Alikuwa na haki ya kupokea urithi kama mzaliwa wa kwanza, alafu sehemu ya pili alikuwa anapokea kama mtoto pamoja na watoto wengine. Huo ndio ulikuwa utaratibu wa wana wa Israeli zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Isaka alikuwa anajifahamu kwamba baba yake alikuwa rafiki ya Mungu, na kwa sababu hiyo Mungu aliahidi kwamba baraka za Ibrahim zitatembea na watoto wake. Na hata siku moja akamwambia, sikiliza Ibrahim, wewe nimekupa nchi hii, lakini wewe hutaikaa, bali watoto wako watakwenda kwanza utumwani, watakaa miaka 400, na watakapokuwa wanarudi huku ndipo watakapokuja na mali mengi kabla ya uovu wa Muamori haujakuwa imara. Na ndipo basi Mungu alipokuwa amesema yale maneno, ndivyo baadaye yakaja yakatokea kama ambavyo Mungu alikuwa ametabiri kwa kumwambia Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema, ukisoma vizuri katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 18, kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 18, kuanzia ule mstari wa 17, Biblia inasema Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahim jambo nilifanyalo? Ikiwa Abrahamu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa? Kwa maana nimejua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba ya baba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahim ahadi zake. Kwa hiyo Isaka alikuwa anajua yeye kama njia amebeba baraka za uzao wa Ibrahim. Kwa hiyo kama mtoto wa Ibrahim alijua kabisa yeye atapitisha baraka kwa wanaofuata. Na ndio maana alikuwa ana ujasiri mwingi kumwambia mwanaye Esau, mimi sasa nimekwisha kuwa mzee, sijui siku ya kufa kwangu, lakini hapa nilipo mimi nina baraka ninaweza kuiachilia kwako. Na kwa sababu hiyo, hii baraka ili uipokee, hii baraka haitoki hivi hivi. Ninachotamani, kwa sababu wewe ndio mzaliwa wangu wa kwanza, chukua podo lako na upinde wako uende porini, ukatafute mnyama mzuri, umlete, umtengeneze, unipikie chakula kile nikipendacho. Unapoangalia sentensi hii unagundua kabisa Esau haikuwa mara yake ya kwanza kumtengenezea baba yake chakula. Kwa hiyo mara kwa mara, kwa sababu kazi yake ilikuwa ni kwenda kuwinda, amtengenezea chakula kizuri kinachotokana na wanyama wa kazi za mikono yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli Isaka alikuwa na mifugo, alikuwa tajiri, Biblia inasema. Alirithi utajiri wa baba yake, lakini hata hivyo na yeye alipata utajiri. Kuna wakati alilipwa kama fidia baada ya mke wake kuchukuliwa na mfalme wa Amaleki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo alikuwa tajiri, lakini hakutaka vile vilivyo vya kwake, akataka kile ambacho kimetolewa jasho, ambacho akitengenezewa vizuri kwa namna ile ile ambayo Esau anajua baba yake anapenda, basi atambariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapoendelea na hichi kisa, wakati Isaka anamwambia Esau maneno hayo, mama yake Rebeka alikuwa anajua kabisa kwamba sasa huyu Isaka ni baraka. Na unapofuatilia vizuri hichi kisa utagundua kulikuwa kuna uhusiano wa karibu kati ya Yakobo na mama yake, na kulikuwa kuna uhusiano wa karibu kati ya Esau na baba yake. Ndio maana Biblia inasema mwana wenye hekima ni nini? Ni furaha ya baba, lakini mtoto mpumbavu ni mzigo wa mama. Fahari ya baba inapenda kuona mtoto mwenye akili, mtoto anayejituma, mtoto mwenye bidii. Na kwa sababu hiyo Isaka aliona Yakobo muda mwingi yuko na mama yake nyumbani. Kwa hiyo akagundua wazi kabisa kwamba huyu hata nikiachilia baraka yangu kwake, inaweza hii baraka isiwe na manufaa mazuri na inaweza isitembee vizuri kama Mungu alivyokusudia, kama Mungu alivyokusudia. Kwa hiyo kutokana na sifa ile ya kwamba ni mzaliwa wa kwanza na kutokana na sifa ya bidii, na ameona utendaji wake kwa sababu amewahi kula mawindo ya mtoto wake Esau, akawa amesikia ndani yake upako wa kutabiri baraka umekuja. Lakini anamwambia mwanaye, nenda kwanza kawinde, nenda kwanza kaniletee chakula, nenda kasumbuke, nenda kafanye kazi, ili ukiniletea chakula nikila nikifurahi, ili ni mimi nikubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, lengo langu kubwa ninataka nikushirikishe ushindi huu, kwamba watu wengi wamekuwa wakidharau katika eneo la sadaka.
Lakini nataka nikwambie kuna mambo mengine mengi yanashindwa kufunguka kwa sababu hujatoa sadaka. Na watu wengi tumepata mafundisho mafu kwamba mtu ukishaokoka basi hakutakuwa na haja ya sadaka. Hayo ni mafundisho mafu. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Upendo wa Mungu ulidhihirika kwetu sio kwa maneno matupu, ni kwa njia ya kutoa. Mungu angeweza kufanya njia yoyote mbadala, lakini kila alichokuwa anakifanya Mungu alitaka kiwe darasa kwetu na mafundisho. Na ndio maana mwanadamu ameumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu. Tunakuwaje mfano wa Mungu? Tunakuwa mfano wa Mungu kwa namna ya utendaji. Sisi ni kivuli cha utendaji wa Mungu. Yale mambo ambayo Mungu akiyatenda, sisi nasi tunapaswa tuyatende kuonyesha kwamba ndani yetu kuna sura na mfano wa Mungu. Sisi ni roho, ndio maana tuna sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Isaka, baraka zinataka kuachiliwa, baraka zinataka kumiminika. Upako wa kuachilia ile baraka ya Ibrahimu kwenye familia ili uendelee kutiririka mpaka mwisho ulikuwa tayari umefika kwenye midomo ya Isaka, lakini funguo ya kufungulia zile baraka ilibidi lazima mtumishi wa Mungu Isaka amfundishe kanuni mwanae Esau kwamba ni lazima utoe jasho. Ukiniletea chakula nikila, ndipo nitakuwa sasa baraka na mimi nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapoangalia mfano mwingine, Hana, Biblia inasema mume wake alikuwa anampenda sana, hata anampa sadaka mara mbili. Lakini alipoona mambo yamekuwa magumu, Biblia inasema aliingia hekaluni akawa anatabiri na kujiombea na kunena. Na hata kuhani Eli alipofika akakuta mama yule amezama katika kunena na kuomba. Sikiliza, akamwambia, wewe inafikiri umelewa sasa? Mama akamwambia, hapana, sijalewa, bali nimeumimina moyo wangu kwa Mungu, kwa kuwa nina kilio, nina shida, ninahitaji, nina namna ambayo mambo yamekuwa magumu sana. Na ndipo Biblia inasema yule Hana akamwambia Mungu kwamba ukinipa mtoto, mimi huyo mtoto nitamtoa kwako, nitamtoa kwako, maisha yake yote atakuwa mtumishi wako. Nguvu ya sadaka inaweza kufungua mambo mengi sana katika mfumo wa maisha yako. Lakini unaposoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 3 kuanzia ile mistari ya 20 na kuendelea, utaona huyu mfalme wa Moabu baada ya kuona amepigwa vibaya na taifa na askari wa Israeli, ndipo Biblia inasema akataka kukimbia, hakuweza kukimbia, akaingia kwenye ngome yake na pamoja na askari wake wanaomtii 700. Lakini wana wa Israeli wakazunguka lile boma na wakajua sasa ni lazima waliteketeze kwa moto na kuwaua wote waliomo mle ndani. Lakini akili yake ikamjia, akaona huyu Mungu wa Israeli huwa anasikia sana maombi yanayoendana na nguvu ya kujitoa. Biblia inasema akamchukua mtoto wake ambaye angekuwa mrithi wake, akamchinja kuwa sadaka ya kuteketezwa juu ya ule ukuta unaozunguka ngome ile. Pale pale hasira za Mungu zikashuka, zikaanza kuwasambaratisha Waisraeli, wakakimbia wakarudi kwao, na yule bwana pamoja na watu 700 wakapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni kanuni ya Mungu kabisa, ni kanuni ya Mungu kabisa. Ibrahimu hakuachiliwa ile baraka aliyoambiwa katika sura ya 12 ya Mwanzo, bali aliachiliwa ile baraka baada ya kumtoa mwanaye Isaka katika mlima wa Moria kuwa sadaka. Na Biblia inasema Mungu akasema, nimejua ya kwamba kweli Ibrahim unanicha mimi, kwa kuwa hukunizuilia mwana wako wa pekee ili kuniletea mimi. Na kwa sababu hiyo, katika kukubariki nitakubariki, katika kukuzidisha nitakuzidisha, katika kukuongeza nitakuongeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila baraka zina njia na kanuni yake. Lakini sisemi maana hii kwa sababu kuna watu wengine wametumia maana hii kama matapeli vile.
Sikiliza, hii sadaka ni ile sadaka ya moyo wa mtu mwenyewe kuamua kujitoa kwa Mungu kwa ajili ya jambo lake. Mimi ninajua kuna mambo wakati mwingine tunayahitaji kutoka kwa Mungu. Kwa nini Mungu anataka kutoa? Sikiliza, kile tunachompa Mungu hakimsaidii chochote yeye, lakini kinatengeneza attention kwa Mungu kuona kwamba kweli una nia na umejidhabiti na umejidhabihu kwake kwa namna ya upendo wako kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio zile sadaka za kupangiwa kwamba mwenye milioni 1 apite mbele, mwenye milioni 2 ana upako wa milioni 2, mwenye 700,000 ana upako wa 700,000, mwenye 5,000. Ule ni upako wa kitapeli. Mimi ninajua sadaka inaanzia kwenye moyo wako mwenyewe. Katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17, Biblia inasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili huanzia kwa Baba wa mianga, ambaye kwake yeye hakuna kivuli cha kugeuka. Mungu anaweka ndani yako mzigo na unajisikia kutoka ndani wewe ufanye kitu, na hata unapofanya kila kitu upande wa pili huwezi kubaki na majuto na malalamiko. Unakuwa na uhakika 100% hichi nilichokifanya nimekifanya kwa ajili ya Mungu. Watu siku hizi hawafundishi kumsikiliza Mungu na kumtii Mungu, wanafundishwa kusikiliza manabii na kusikiliza watu, na mara nyingine wametiwa hofu kwamba nyinyi hamwezi kumsikia Mungu isipokuwa mpaka mpitie kinywa cha mtu fulani. Na huo ni utapeli wa kujitengenezea msingi ili watu wasiweze kukaa na kumsikiliza Mungu wenyewe, kwa kuwa kuna hila ndani ya watu wenye vipawa vya Mungu. Lakini mimi nataka nikwambie jambo hili, kila baraka ina njia yake. Kila baraka ina njia yake. Biblia inasema msidanganyike, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa chochote kile unachokipanda unategemea utavuna, ikiwa kile unachokipanda uko katika nia thabiti na haki ya kimungu katika imani yako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu alimpa Mungu maisha yake alipoambiwa nenda mpaka katika nchi usiyoijua, huko mimi nimekufanya kuwa mdi. Sikiliza, alikubali kuyatoa maisha yake. Hakukuwa na television kama leo angejua kwamba kule kuna watu gani wanakaa, lakini alikwenda kama amecheza gambo, kwa kuwa ndani yake alikuwa na imani thabiti. Akaenda mpaka kwenye nchi ambayo misingi ya huo mji ilikuwa imejengwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinahitaji sio tu kufunga, sio tu kuomba, lakini pia wakati mwingine tujifundishe kujua kutoa. Ni heri kupokea kutoa kuliko ni kupokea. Wakristo wengi na hasa waliookoka wana maombi wengi, wameshindwa kufikia kufanikiwa kunakopaswa kufanikiwa kwa sababu wao wana maombi mengi hayana sadaka. Yesu, sikiliza, alipomuombea yule mwenye ukoma akapona, akamwambia nenda kajionyeshe kwa makuhani na ukafanye kama ilivyo utaratibu wa Musa. Utaratibu wa Musa ilikuwa ni kupeleka, baada ya kutakaswa ulitakiwa upeleke kitu kama vile sadaka za wanyama ili kutangaziwa kutakaswa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine tunakwama kuona vitu fulani kwa sababu Mungu haoni mioyo yetu. Mioyo yetu haionekani mbele za Mungu kwa sababu tumesema, Yesu aliwahi kusema akawaambia, mahali hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake unakuwepo. Kwa nini Mungu aseme hazina? Maanake ni kwamba kumbe mahali penye moyo wako ni mahali ambapo kuna uchumi wako. Ni kama mtu amebeba pesa nyingi mfukoni, anapokuwa anasafiri kila mara lazima atagusagusa pale ili kujithibitishia kwamba zipo. Hii ndiyo utaratibu, na moyo wa mtu huwa unakaa kwenye kile anachokipenda na kukiamini. Hicho unachokipenda na kukitegemea sana ndicho hicho Mungu unaweza ukapeleka kwake ishara ya kumuonyesha Mungu, nimetoa vyote kwako, nitapata nini basi? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kanisa, kuna wakati umepiga mark time, umefika mahali, kuna watu sikiliza, hata kule upande wa pili wanapokwenda kufanya makafara yao huwa wanatoa sadaka na kafara, tena wao wana bidii sana. Ndio maana Biblia inasema wana wa dunia hii katika ulimwengu wao wana hekima na wana bidii kuliko wana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wao wanakwenda na kanuni.
Kanuni ni muhimu sana. Tunashindwa kufikia kile ambacho Mungu amekikusudia kwa sababu hatupendi kutembea na kanuni. Ninataka nikupe angalizo, mtu wa Mungu. Hebu jitahidi kuangalia na kujichunguza wewe binafsi. Je, kwa Mungu una nini kama hazina kwako? Je, kwa Mungu kuna kitu gani ambacho unaweza ukajivunia kwa katika ufalme wa Mungu umewekeza? Watu wakiambiwa watoe sadaka, hasa waliookoka ndio wanungunikaji wakubwa. Na hii inasababisha watu wengi waliookoka tunakuwa maskini na tunachekwa, na inafika mahali hata kanisani, kwenye makanisa haya ya kawaida, watu wanapofika kwenye michango wanatazama walokole wamefanya nini. Ni kwa sababu sisi tuna maombi lakini hatuna mtaji. Mbegu yoyote ndio inayoleta matokeo na mavuno. Kama hujatoa mbegu, sahau kupata mavuno. Jina la Bwana libarikiwe sana. Badilisha utaratibu. Walokole wengi sio watoaji. Waimbaji wengi sio watoaji. Watoaji sio. Ikifika wakati wa kutoa wanajifanya wako busy kuimba. Wapiga vyombo makanisani sio watoaji. Na hapa wanapiga mataimu mno. Leo ninakupa shauri. Hebu asubuhi ya leo mwambie Mungu, natubu kwa sababu nimekuibia sana. Jifundishe kutoa kanisani kwako. Jifundishe kutoa kama Mungu alivyoagiza. Jifundishe kutoa sadaka, zaka, michango mbalimbali. Kwa maana wewe ndio unayopaswa ulijenge kanisa ambalo ni mwili wa Kristo huko duniani. Wewe ndio unaotakiwa ufanye kanisa litembee. Sadaka yako. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, kipaji hakitengenezi shada yako mbinguni, bali kipaji kinamsababisha Mungu ajulikane duniani. Kinachotengeneza sadaka yako mbinguni na kutengeneza makao yako mbinguni ni kitu gani unafanya kwa ajili ya ufalme. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mimi ninajua, mimi na wewe yamkini tumeguswa na maneno haya, lakini nataka nikwambie ni wakati wako wa kubadilisha mtazamo. Tujifundishe kumtumikia Mungu. Biblia inasema pamoja na kwamba ilikuwa ni utapeli wa Rebeka kwa mwanaye Yakobo, lakini kwa sababu alikuwa amepeleka funguo na kile chakula kiligusa moyo wa baba, akafurahi, akaachilia baraka. Hata Esau alipokuja na chakula kingine, kwa kuwa baraka ilikuwa moja, akamwambia sina nyingine, nayo hii, lakini wewe utakaa mahali palipo unono, lakini utakuwa punda, utakuwa mtumishi wa ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka ambazo tulipaswa sisi tuzipokee, wanapokea manyang'au huko pembeni, wanapokea wasiomjua Mungu, kwa kuwa wanafanya na kuleta mguso ili kazi ya Mungu iendelee. Nakumbuka niliwahi kwenda kuhubiri injili sehemu moja inaitwa Urambo kule Tabora, sehemu moja panaitwa Kalemela. Nilipopiga injili pale, watu wakaokoka. Sasa kukawa kuna upungufu wa vitu ya nakumbuka kwa sababu ile injili iliokoa watu wengi. Yuko Muislamu mmoja tena alikuwa ni ustaz, alileta shilingi 30,000 kuchangia kwa ajili ya kupata vitu, na ilikuwa mwaka 2004, na ile pesa ilikuwa nyingi. Na niliporudi wakati mwingine mwaka 2005 nikakuta yule bwana amebarikiwa sana, watoto wake walikuwa wagonjwa wanaanguka kifafa, Mungu aliwaponya na wala sikuwaombea. Kwa nini? Aligusa moyo wa Mungu. Ni wakati wako wa kugeuza mtazamo wako na kumtazama Mungu aliye mshindi, kwa sababu baraka za Bwana zina njia. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Uwe na asubuhi njema na mchana mwema. Baraka za Bwana ziambatane nawe kila uendapo leo, kwa jina la Yesu, amen. Basi ninamshukuru Mungu kwa sababu hiyo. Lengo langu mimi nimetumwa kuvuna nafsi za watu kwa ajili ya Yesu. Ni wakati wako wewe ambaye unahitaji kumpokea Yesu, kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hebu muamini Bwana na kunifuatisha maneno haya. Sema: Mungu Baba Mwenyezi, ninakiri wewe ni mwema. Nimesikia ujumbe wa neno lako, umegusa moyo wangu. Mimi ni miongoni mwa wale ambao tumeshindwa kuchukua funguo za baraka zetu. Nisamehe dhambi, nisamehe makosa na maovu pia. Futa jina langu katika kitabu cha wanaoshindwa, andika jina langu katika kitabu cha washindi. Kuanzia sasa nipe ushindi na nifanye kuwa na maisha mema ya kukutumikia na kukufuata wewe. Na kuanzia leo ninakiri nimeokoka kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Sasa nataka niombe Mungu afungue macho yako ya rohoni na afungue macho yako ya rohoni ili ujue ya kwamba hiki nilichokisema ni cha Roho Mtakatifu kwako katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyo. Hana ulimtendea kwa sababu ya sadaka yake. Yule mfalme wa Moabu ulimtendea kwa sababu ya sadaka yake. Ibrahimu ulimtendea kwa sababu ya sadaka yake. Hata Yesu ulimkirimia jina lipitalo majina yote pale alipotoa mwili wake Kwa ajili ya rafiki zake. Katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 15:13 imeandika, ndipo mimi Mungu ninakutukuza kwa ajili ya jambo hiyo. Naachilia upako na hii neema ifungue macho ya walio wengi, kwa maana tunapozungumza sadaka tunagusa kwenye mioyo ya watu, na watu wanakuwa wanafikiri wanawapa wanadamu, sio Mungu. Leo geuza akili zao wajue wanampa Mungu, ili Mungu, yapo mambo mengine unahitaji sadaka pamoja na maombi. Kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa kuwa kwa yote atakayefanya kwa kuamini nilichokitamka, Mungu utambariki na Bwana utafungua yale yasiyowezekana katika jina la Yesu ninaamini, amen. Basi Mungu akubariki sana. Simu zetu ni zile zile, unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba zifuatazo. Alama ya kujumlisha 255 629 920 640, 255 629 920 640 au 255 718 o 718 600 557, 255 718 600 557. Mpaka wakati mwingine, shinda na Bwana, uwe mshindi katika kila jambo kwa jina la Yesu, amen.
Wamuita